Naam, mwamba kafanya tena. Amefanya nini? Endelea kuwa pamoja nami hapa katika chaneli hii ya Ukuu wa Mwafrika, mahali ambapo tunakuelezea mambo mbalimbali ambayo Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso, kijana mdogo mwenye umri wa miaka 36, lakini mawazo yake kusanya viongozi mbalimbali duniani wenye uelewa mkubwa au wenye umri mkubwa, lakini bado hawezi wakafikia mawazo ya mwamba hapa Ibrahim Traore. Kwa hiyo kama hauja subscribe, naomba uweze kusubscribe kwenye channel hii na ili uweze kupata taarifa zetu basi kadri tunavyoendelea kuzitoa kuhusiana na mwamba huyu ndugu yetu Ibrahim Traore na mambo anayoyafanya. Tumeona, tumeshuhudia akifanya mambo mengi na mambo makubwa. Na leo hii tena ni kiwanda cha kuku. Tunapoongelea kiwanda cha kuku tunamaanisha nini? Naomba unielewe vizuri. Tunapoongelea kiwanda cha kuku, maana yake kwanza ni kiwanda ambacho kitadili kuzalisha vifaranga vya kuku, alafu hawa vifaranga kuweza kuwapa wakulima, kuweza kuwapa wafugaji, lakini kuweza kuwapa raia pia wa Burkina Faso ili waweze kufuga, kuondokana na tatizo la mboga. Mimi sijui huyu Ibrahim Traore, kuna wakati mwingine waga nafikiria nasema huyu sio binadamu wa kawaida. Naposema sio binadamu wa kawaida, kuna watu waliwahi kusema naona miungu imetushukia kwetu. Na mimi ninahisi ndivyo hivyo, kwa sababu kumbuke Mungu huwa haji kama yeye vile alivyo, na huwa anatumia watu. Na ndio maana tumekuwa na mitume na manabii ndani ya Biblia, ndani ya msahafu, kwa sababu Mungu aliwatumia watu. Upande wa Wakristo unaona Yesu Kristo alikuwa ni nabii. Umeona, upande wa Waislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni nabii, alikuwa ni mtume. Kwa hiyo unaona, yani ni Mungu anawatumia binadamu. Sasa katika swala hili la ukombozi wa kifikra na ukombozi wa Afrika, ubara la Afrika, kututoa kwenye ule utumwa wa fikra kuwa Waafrika hatuwezi, kututoa kwenye utumwa wa fikra kuwa Waafrika tumelaniwa. Ndio maana majanga, mabalaa yanatupata, ndio maana njaa, ukame, vyote vinatupata. Sasa huyu mwamba amekuja kututoa kwenye huo utumwa wa kifikra. Na usisahau huyu bwana ni muamini Mungu wa ukweli kabisa, Ibrahim Traore, kwa sababu pale alipo ni Muislamu wa dhehebu la Sunni. Kwa unaweza ukasema labda mtu ni mpagani. No, no. Na ni mtu anaamini Mungu kweli kweli. Lakini angalia akili ya maendeleo alionayo. Kwa hiyo sasa hiki kiwanda cha kudili, au niseme kiwanda hiki cha kutotoresha hawa vifaranga, ndio naweza kusema hivyo. Kiwanda hiki cha kutotoresha hawa vifaranga ni kiwanda kikubwa ambacho kinagharimu dola za Kimarekani zaidi ya milioni 20. Na hii yote ni kwa sababu wanataka, kwa sababu huu ni usalama wa chakula. Maana unapokuwa hauna chakula hauko salama. Lakini sasa kitu ambacho ni cha zaidi sana, mnakumbuka Traore ambavyo amekuwa akidili sana hasa hasa na swala la usalama wa chakula kwenye upande wa kilimo. Hajataka kufanya utani kabisa kwenye hilo swala. Na ndio maana umeona ananunua matrekta, umeona ananunua mapawatila, umeona ananunua water pump kwa ajili ya umwagiliaji. Maana sasa pale kinachofanyika ni kilimo cha umwagiliaji. Huyu mwamba hajategemea tu mvua kama wengine ambavyo tunategemea mvua, tuseme jamani mvua haijanyesha kwa mwaka huu hatutavuna. Yeye hakufanya hivyo. No. Ndio maana alinunua hizo water pump 710 kwa maana kuwa kilimo kinatakiwa kiendelee. Jua liwake, mvua inyeshe, kilimo kinatakiwa kiendelee, kwa sababu Burkina Faso ina mito kama ambavyo mataifa mengi ya Afrika yana mito, yana maziwa, yana bahari. Ingawa yenyewe haina bahari, lakini mito wanayo pale. Kwa hiyo unaweza ukaona the way ambavyo mwamba huyu Ibrahim Traore kwa namna anavyofanya. Na sasa ameingia kutengeneza au hiki kiwanda cha kutotolesha vifaranga hivi vya kuku, ambavyo vifaranga hivi sasa ndivyo ambavyo niseme ni mboga ile, kama nilivyokuambia, ni mboga ile kwa ajili ya raia wa Burkina Faso, basi ili kuweza kudili sana sana na matumizi haya kwa ajili ya vyakula. Kwa nini ni hivyo? Kwa sababu ya Upande wa nafaka amelima sana. Tumeona pale kuna ngano, tumeona kuna viazi, tumeona kuna nyanya, kuna vitunguu, umeona hapo kuna mchele, kuna mahindi, kuna maharage. Lakini sasa ameamua kuja upande huu sasa wa hiki kiwanda cha kutotolesha vifaranga vya kuku kwa ajili ya kugawa kwa wananchi mbalimbali, kugawa kwa wakulima, kugawa kwa wafugaji ili waweze kufuga na ili kuweza kumiti yale mahitaji ya soko namna inavyohitajika katika taifa hili la Burkina Faso. Lakini kitu ambacho ni so special kwa mwamba Ibrahim Traore ni kuwa unajua kuna viongozi wengine wanaweza wakawa wanafanya maendeleo, ndio hatukatai, lakini mataifa yao hayana changamoto kama ilivyokuwa Burkina Faso. Sasa tatizo ni kuwa taifa la Burkina Faso lilikuwa na changamoto za kiusalama, kwa sababu makundi ya kigaidi yalikuwa yako pale yakisumbua taifa la Burkina Faso, na makundi haya ni makundi yenye uzoefu, na ndio maana unaona Ibrahim Traore juzi alikuwa anashangaa M23 kwa nini waendelee kuisumbua Kongo. Ndio maana akaambia nani Tshisekedi kuwa nitumie vijana huko, mimi ni wa train, kwa sababu M23 ni nini? Yaani mbele ya Burkina Faso M23 ni nini? Dakika M23 wenyewe kwanza wanatandikwa vibaya mno na wazalendo ambao wameamua sasa kuipigania Kongo. Sasa ndio maana kwa yeye kule amekuwa na uzoefu wa kukabiliana na makundi ya kigaidi yakiwemo makundi ya Al-Qaeda, wakiwemo huko kuna hii Tuareg group ambayo ilihama kutoka Libya ikaja ikahamia Mali na maeneo haya mengine ya huko Burkina Faso, lakini yakiwemo pia makundi ya Boko Haram pia ndani ya taifa la Burkina Faso. Kwa amekuwa akikabiliana nayo. Sasa kitu ambacho nimekuambia ni so special kwa Ibrahim Traore ni the way ambavyo anakabilianaje na haya makundi ya kigaidi, at the same time anafanya maendeleo ya kufa mtu kama haya ambayo amekuwa akiyafanya, na wakati huo taifa akiendelea kulidevelop, kwa sababu angekuwa ni mwingine angedili tu kupambana tu na makundi ya kigaidi, aseme nihakikishe usalama wa taifa uko vizuri, usalama wa nchi uko sawa. Lakini yeye pamoja na kudili na makundi ya kigaidi akiwa anapigana, maana tumeshuhudia akiwa ananunua silaha mbalimbali kutoka katika mataifa mbalimbali. Mwanzo ilikuwa haiko hivyo, mwanzo ilikuwa ni Mfaransa ndio anawauzia silaha, alafu silaha anazowauzia jeshi la nchi unakuta maadui wana silaha kali kuliko za jeshi la nchi, lakini wakati wanapambana ndivyo hivyo. Sasa kwa nini? Kwa sababu Mfaransa alikuwa anafanya hivyo ili umuhimu wa kambi zake za kijeshi na askari wake wa Kifaransa waendelee kuwepo pale, kwa sababu kama Burkina Faso au kama Mali na Niger watadili na hawa magaidi, ina maana uwepo wa hizi kambi za Mfaransa za kijeshi za Ufaransa na askari wake hakutakuwa na umuhimu huo. Kwa je, tufanyeje sasa? Ndio maana ikabidi sasa wawe hawa wanawapa silaha wale maadui silaha kali, alafu silaha kwenye jeshi la nchi inakuwa ni silaha za ajabu ajabu tu. Ndio maana Traore anasema ilifika mahali tukawa tunaazima silaha kutoka nchi jirani, tunakuja tunapambana na magaidi, alafu inabidi tuzisafishe tuwarudishie waliotuazima. Lakini baada ya kuwa amevunja uhusiano wa kidiplomasia na Ufaransa moja kwa moja, basi akawa yuko huru kununua silaha kutoka Uturuki, kutoka Iran, kutoka Korea Kaskazini, kutoka Urusi na Venezuela pia na maeneo mengine kama China vile. Na China pale wamenunua silaha nyingi sana kutoka China hawa watu wa Burkina Faso. Lakini haya yalikuwa hayawezi yakafanyika wakati chini ya ukoloni, ya utawala wa kikoloni wa Mfaransa, maana haya yote yalikuwa ni makoloni yake. Kwa huyu mwamba sasa angeweza kusema kuwa ngoja adili tu kwanza na masuala haya ya nini, tuseme angeweza kusema ngoja ni dili tu na masuala haya ya usalama basi, lakini huku akiwa anadili na usalama wa taifa la Burkina Faso, huku pia bado anadili la kilimo at the same time, kwa wakati mmoja, yani kwa haraka haraka. Ndio maana unaona hii spidi ya maendeleo ambayo anayoyafanya ndani ya Burkina Faso imekuwa sasa ni challenge kwa viongozi wengi wa Afrika, kuwa kumbe inawezekana kwenye taifa ambalo lilikuwa limetawaliwa na ugaidi, taifa ambalo lilikuwa raia Hawalali ndani. Raia uwezo ukakuta raia sokoni, uwezo ukakuta raia wanapita barabarani, yani wanakaa kwa kujificha. Umejenga nyumba nzuri kama hivi, alafu unaenda ikifika jioni unaenda kulala mapolini, kwa sababu usiku hawa magaidi wanaweza wakapita huku wakaua, wakachinja, wakabaka, wakafanya vurugu za kila namna. Lakini kulibadilisha hilo taifa kutoka huko mpaka kuwa taifa ambalo sasa linaenda kuwa ni tegemeo kwa upande wa chakula na mambo mengine, na pamoja na kufutilia mbali deni la taifa, kwa sababu Burkina Faso ni free debt, haidaiwi na mtu yeyote yule. Na ukumbuka alifutilia mbali deni la taifa wakati huo alikuwa amepiga marufuku misaada na mikopo kutoka IMF na World Bank, Benki ya Dunia. Alikuwa amepiga marufuku akasema hatuhitaji tena hiyo mikopo kutoka huko. Na kuna baadhi ya mataifa wanasema bila mikopo hatuwezi kuendesha mataifa yetu. Lakini mwamba kapiga marufuku mikopo ya IMF na World Bank. Wakati amepiga marufuku ndipo mahali ambapo amekuja amelipa deni la taifa. Ni Afrika inahitaji visionary leaders. Inahitaji viongozi wenye maono, kwa sababu uongozi ni kila kitu. Leadership is everything, asikudanganye mtu. Ndio maana nani huyu aliwahi kuongea akasema leadership is everything. Umeona? Yaani uongozi ni kila kitu ndugu zangu. Na akasema tatizo la Afrika ni uongozi. Chinua Achebe aliwahi kuongea kwenye baadhi moja ya nukuu zake katika vitabu vyake, akasema tatizo la Afrika ni viongozi. Na ninamnukuu pia hata nani PLO Lumumba wa Kenya aliwahi kusema tatizo la Afrika viongozi, amini watu ambao wana mawazo mazuri ya kuitoa Afrika kwenye umasikini, au watu hawana nguvu, they have no power. Lakini na wale watu ambao wenye nguvu wao na wao pia hawana ideas, hawana mawazo mazuri na fikra nzuri za kuitoa Afrika kwenye umasikini na kuwa Afrika iwe dependent, iwe huru kabisa, yani isitegemee msaada wa mtu yeyote yule. Lakini sasa kwa kauli hiyo ya Lumumba, it means kuwa Burkina Faso imepata kiongozi ambaye ana nguvu lakini ana idea pia. Ndio maana unaona huku akipambana na ugaidi, huku maendeleo yanaendelea. Amewezaje wezaje na wengine wameshindwa vipi, wakati wengine baadhi mataifa yao yana amani tu, hakuna ugaidi unaosumbua kama inavyosumbuliwa Burkina Faso, Mali na Niger pale, hakuna. Lakini je, amewezaje wezaje na wengine wameshindwaje? Hii ni homework kwa viongozi wa Afrika. Yaani ukikaa pale kiongozi ni rahisi tu kuongoza na kufanya mambo yakae sawa, lakini viongozi wengi wa Afrika utaona wako bize kuruka na midege mikubwa kwenda Ulaya kwenda kuomba pesa huko, na wengine wakiruka huko wanasema kabisa pesa ziko tu kule, yani inategemea unajielezaje. Sasa hatuwezi tukapeleka tukaifanya Afrika iwe huru kwa kauli kama hizi. Tunatakiwa kufuata njia ya mwamba Ibrahim Traore. Asanteni sana wanakuwa Mwafrika, ninawashukuru sana.